Tabora Boys kama inavyojulikana, hiki ndicho kichwa cha Tanzania katika elimu ya sekondari. Upekee wa shule hii na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, picha yake inaanzia hapa. Kauli ya binadamu wote ni sawa ilizaliwa hapa.
Baba wa Taifa alikuwa ni mtu mzalendo na mjamaa, na ninasema hivyo kwa sababu moja, tutambue wazi kwamba moja ya falsafa zake alisema kwamba binadamu wote ni sawa. Sasa shule hii kama ambavyo nilivyosema ni shule ambayo ilianzishwa maalum kwa ajili ya kuandaa viongozi. Serikali ya mkoloni iliona kwamba itayarishe vijana ambao watawasaidia katika masuala ya ukarani, walimu na sehemu na kazi zingine mbalimbali. Kumbe watoto wa machifu nchi nzima walikuwa wanachukuliwa kuja kusoma katika shule hii, maana ndio ilikuwa ni shule ya watoto wa machifu. Sasa kipindi hicho wakati wanasoma hapa, Baba wa Taifa anasoma hapa, walikuwa wanasoma watoto wa machifu, lakini wakati huo watoto wa watu mashuhuri pia nao walikuwa wanachukuliwa kuja kusoma katika shule hii. Sasa serikali, uongozi wa shule wa mkoloni kipindi hicho walikuwa wanafanya ubaguzi. Watoto wa machifu walikuwa wanakunywa chai ya maziwa, lakini watoto wa watoto mashuhuri wao walikuwa wanapewa chai ya rangi. Sasa Baba wa Taifa kitendo hicho kilimuumiza sana na kilimkwaza sana na kilimuumiza sana. Akasema inawezekaneje kama sisi tunacheza pamoja, tunalala pamoja, tunasoma pamoja, iweje kwenye swala la kunywa chai tubaguliwe? Kwa nini wengine wenye chai ya maziwa, wengine wenye chai ya rangi? Hivyo sasa yeye akaamua kuambia wenzake, jamani, hapana, leo hii tukienda kwenye kunywa chai, muda kunywa chai, inabidi wote tunywe chai ya rangi, tusinywe chai ya maziwa. Kwa sababu kwa nini hawa wanatubagua? Kwa nini hawa wenzetu ambao sio watoto wa machifu wapewe chai ya rangi? Kumbe akawahamasisha wenzake kwamba twendeni kwenye chai, tusilete mgomo shuleni, twendeni kwenye chai, lakini tufika kule wote tunywe chai ya rangi. Sasa ikaonekana kwamba chai ya rangi haitawatosha, maana walikuwa wanafunzi wengi na wanafunzi wachache sana ambao walikuwa sio watoto wa machifu. Akasema itakavyokuwa ni hivyo hivyo, kila mmoja tugawane kidogo kidogo. Kwa hiyo walipofika kweli kweli bwalo la chakula, chai ikawa imetayarishwa ya rangi pamoja na ya maziwa. Wanafunzi wote wakanywa chai ya rangi. Sasa mkuu wa shule alipofika pale akashangaa, mbona chai ya maziwa leo hamjanywa? Akasema hapana, sisi wote ni sawa, tunasoma pamoja, tunalala pamoja, tunacheza pamoja, inakuwaje kwenye kunywa chai mnatubagua kwamba wengine wenye chai ya maziwa, wengine wenye chai ya rangi? Basi Baba wa Taifa alipewa nafasi kwenye siku baraza aweze kujieleza, kueleza hiyo hali halisi. Kwa akajaribu kuwaeleza sasa, akawaeleza uongozi wa shule kwamba mnachokifanya mnakosea, maana mnatubagua, kwa sababu sisi binadamu wote tuko sawa. Ndio maana kwenye swala la kusoma tunasoma pamoja, tunalala pamoja, tunacheza pamoja. Kwa nini mnatubagua kwenye swala la kutumia chai? Wengine wenye chai ya maziwa, wengine wenye chai ya rangi. Kumbe uongozi wa shule ikabidi hilo swala walipokee, na kutokea siku hiyo wanafunzi wote wakawa wanakunywa chai ya maziwa.
Upendo kwa binadamu wenzake unasababisha avuliwe madaraka ya uongozi.
Baba wa Taifa tutambue wazi kwamba alikuwa na uwezo mkubwa sana kiakili, na alikuwa na uwezo mkubwa wa kureason, na anapokuwa na jambo alikuwa sio mwoga kuweza kuhoji. Kumbe yeye alikuwa ni kiongozi wa bweni la Lesi, kipindi hicho kwetu kilikuwa inaitwa Lesi House, kwa sasa hivi tunaita bweni la Milambo. Sasa akiwa kiongozi wa lile bweni, mara nyingi yeye alipenda kuwasimamia wenzake, lakini pia alipoona kama kuna jambo linaenda ndivyo sivyo, Baba wa Taifa alikuwa anaweza kumobilize wenzake na kuanza kuhoji uongozi wa shule wa kipindi hicho kwamba kwa nini hiki kinafanyika inaenda ndivyo sivyo. Kumbe swala la chai lilikuwa ni miongoni wa mambo ambayo uongozi wa shule kipindi hicho unaona kwamba huyu tukiendelea kumpa nafasi akawa kiongozi, kama ameweza kumobilize ile swala katika hali ya amani na utulivu, na wenzake wote wakamsikiliza na wakafanikiwa, tukiendelea kumwacha katika madaraka atatupa tabu sana, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kufikiria na atatupa changamoto kubwa. Kumbe katika mazingira kama yale sasa wakaamua kwamba bwana huyu bwana inabidi tumtoe kwenye uongozi, awe mwanafunzi wa kawaida tu, tusimpe nafasi ya kupata nafasi ya kuwa anaongea na wenzake kwa pamoja, kwa sababu kiongozi alikuwa na muda wa kuongea na wanafunzi wenzake kwa pamoja, kuweza kuwashauri jambo fulani. Kwa wakamnyima katika mazingira namna hiyo, ndio maana wakawa wamemtoa kwenye uongozi kwa bweni wa Lesi House na kumfanya kuwa mwanafunzi wa kawaida.
Na kuna jambo lingine huwa linatajwa kwamba inasemekana kuanzishwa kwa Tabora Girls ilitokana na kwamba machifu, watoto wa machifu walikuwa wanakuja hapa, wengine walikuwa na wake nyumbani.
Kwa ili kuwawezesha wasiweze kutoroka kurejea nyumbani, wakasogezewa karibu wake zao. Hili likoje?
Asante sana ndugu mtangazaji, ni sahihi kweli ulivyosema. Shule ya Tabora School ilianzishwa mwaka 1925 na kipindi hicho watoto wa machifu ambao walikuwa wanachukuliwa kuja kusoma hapa walikuwa na umri mkubwa, wengine walikuwa tayari wameshaoa wake zao. Ile drop out, utoro wa wanafunzi, wanafunzi wengi kuacha shule ilikuwa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa mzungu akaona kwamba namna ya kutatua changamoto hii ni vyema tuanzishe shule ya wasichana karibu, ambayo sasa hii shule itachukua watoto wa machifu wa kike, lakini hawa watoto wa machifu wa kiume ambao wanawake zao ni vizuri na watu tukawachukua tukawaleta hapa karibu, na kila mwisho wa mwezi tuweze kuwakutanisha, na hii itasaidia kutatua changamoto ya utoro wa wanafunzi au wanafunzi kutoroka shule au kuacha shule. Kwa hiyo ndio maana Tabora Girls mwaka 1928 ikawa imeanzishwa. Kwa hiyo sasa mtoto wa chifu akichukuliwa ambaye tayari ana mke, anachukuliwa mtoto pamoja na mke wa yule mtoto wa chifu. Anakuja mtoto wa kiume anakuja kusoma Tabora School, mtoto wa kike anaenda Tabora Girls. Wakati huo Tabora Girls ilijulikana kama Tanganyika Secondary School, haikujulikana kama Tabora Girls kama ambavyo inavyojulikana kwa sasa hivi. Kipindi hicho kilikuwa kama Tanganyika School. Kwa hiyo sasa kwa mazingira kama hayo sasa, kila mwisho wa mwezi huyu mtoto wa kiume na mtoto wa kike ambaye ni mke wake kule wanawakutanisha kwa mara moja. Lengo kubwa lilikuwa tu ni kutatua changamoto ya utoro wa wanafunzi au wanafunzi kuacha shule. Na swala hili lilikuwa solved, wanafunzi wakaacha utoro na wakawa wamefanywa kiwango ambacho cha kiwango cha hali ya juu. Na ndio Tabora Girls na Tabora Boys huwa ni vigumu kuzitenganisha, hizi shule ni pacha.
Kizazi kipya katika shule hii kinatembea katika nyayo za baba wa taifa.
Katika shule hii, kutokana na kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisoma katika shule hii, kwangu inanipa ufahari, na si mimi tu, na wanafunzi wote kwa ujumla, kwa sababu katika shule hii tunapata kujua kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni rais wa taifa letu na aliweza kufanya mambo makubwa katika nchi yetu. Hivyo basi inatupa sisi kujiamini na inatupa sisi kuyaishi yale maono ya baba wetu wa taifa, lakini zaidi ya yote inatupa sisi kuamini kwamba kile ambacho tunatamani kuwa baada ya miaka kadhaa kinawezekana, kwamba hata sisi katika shule hii ipo siku ndani ya miaka kadhaa tutaweza kuja kuwa watu fulani katika taifa letu na kuweza kulisaidia taifa letu kwa namna moja au nyingine. Hilo kwetu ni ufahari sana. Jambo alilolifanya baba wa taifa ambalo linaishi ndani ya moyo wangu ni katika swala zima la kupambania uhuru wa taifa letu. Jambo hilo kwangu limekuwa likinigusa sana moyo na limekuwa likinipa ile sense of confidence, sense of patriotism kwangu na kwa taifa zima na kwa wanafunzi wenzangu kwa ujumla pia.
Jambo ambalo baba wa taifa alifanya ni kwamba aliishi maisha yake kwa ajili ya watu. Yaani alitoa nguvu zake na kila kitu chake kwa ajili ya watu. Hilo ndo jambo ambalo mimi mwenyewe nimelipenda, na kwa alichokifanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere naamini nami natakiwa kukifanya. Kwa sababu hata katika mabango ambayo yako hapa shuleni anatuelekeza kwamba sisi tumekuja shuleni ni kwa ajili ya jamii ambapo tumetoka. Tumetoka kwenye zile jamii kuja shuleni kwa ajili ya kuzisaidia. Kwa hivyo tunavyosoma mahali hapa tunakuwa kabisa na fikra kwamba tunatoka mahali hapa kwenda kuisaidia jamii, na sio kwamba tunatoka hapa kwa ajili yetu wenyewe, la hasha. Tunatoka hapa tunaenda kuisaidia jamii. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine inatusaidia, inatujengea ile sense ya kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya jamii, sisi ndio msaada wa jamii. Kwa hiyo kwa namna yote tunaoishi hapa shuleni tunajifunza maisha mbalimbali, sio kusoma tu. Tunajifunza maisha mbalimbali ambayo kupitia hao maisha tunajua kabisa tukitoka kule nje tutaenda kuisaidia jamii kwa namna moja ama nyingine.
Akiwa bado anaishi fikra na nyanja zote za kitaaluma katika jamii ya shule ya wavulana Tabora. Kila eneo la shule hii unalopita ni dhahiri shahiri unaiona taswira ya mkombozi huyo wa bara la Afrika.